Mi nadhani tufikie tamati juu ya kikao hiki, tupate mwafaka juu ya hatima ya Regina. Kwa upande wangu namtazama Regina kama bado ni mtu muhimu katika kampuni hii. Tusisahau bidii na ubunifu wake ndio umefanya kampuni hii kuwa hapa. Kumfuta kazi Regina hayatakuwa maamuzi ya busara, la hasha. Naonelea tumsimamishe kwa muda mpaka pale atakaporudi kwenye hali yake ya kawaida. Sisi sote tunafahamu utendaji kazi wake Regina, hapana shaka, na mimi natakuwa sawa. It is my hope sisi sote tunakubaliana na wazo la managing director. Naomba nikuagize secretary ukaandae barua ya kumsimamisha kazi Regina. Na huu ndo mwisho wa kikao chetu. Asanteni sana, muwe na mchana mwema.
Why Regina, why? Kwani umekuwa mlevi hivyo rafiki yangu? Kwa nini lakini jamani umeamua kuwa hivyo? Kwa nini?
Tunu, we haujui maumivu ya mapenzi. Kwanza wewe haujawahi kupenda kabisa. Na cha zaidi, ukimbiwe siku ya harusi yako, tena kanisani. Wewe unasema tu kwa sababu matatizo sio ya kwako eti. Hivyo ungekuwa ni wewe, ashumu wewe ndio mimi. Ungefanya nini Tunu? Si bora tu ninywe pombe. Naomba uniache, haya ni maisha yangu na ndio niliyoyachagua. Nahisi hili ndio suluhisho langu mimi.
No matter what, rafiki yangu, hiyo pombe haiwezi ikakupunguzia stress hata siku moja. Cha zaidi tu itakuongezea stress zaidi ya maradufu unavyozania wewe. Nakuomba rafiki yangu, kama haujionee huruma, basi tuonee hata huruma sisi. Sisi watu wako wa karibu, kumbuka sisi ndo tunaumia zaidi. Hebu ona jamani, urembo wako sasa unaenda kufifia, unafifia taratibu. Ona ulivyokonda. Nakuomba ujionee huruma Regina. Regina, pombe sio suluhisho.
Niache tu rafiki yangu, mimi sina umuhimu. Sina umuhimu tena hapa duniani, sina maana yoyote ya kuishi. Kila mtu ananicheka, kila mtu ananiongea mimi, wananiongea vibaya sana. Regina kabisa mimi jamani, Regina, Regina zima moto. Leo mimi nimekuwa hivi, nani ambaye hakunijua wakati niko kwenye ubora wangu? Lakini ona sasa, ona yanayonitokea jamani, rafiki yangu, hata kama ni wewe jamani. Mimi kiukweli nimeshajikatia tamaa rafiki yangu.
Come on, just listen Regina. Kwani upo kwenye zama hizo za kuogopa maneno ya watu? Ah, Regina, kumbuka hata miti inasemwa. Kwa nini usisemwe Regina? We zoea tu, ni kweli hali ilitokea rafiki yangu, lakini natakiwa mvumilivu. Kumbuka, miruzi mingi humpoteza mbwa mwelekeo. Usiwe hivyo Regina, rafiki yangu, nakuomba sana.
Okay, fine, fine, fine Tunu. Mi nimeshakuelewa na saa zako haziwezi kubadilisha chochote. Haziwezi zikamleta Fred wangu. We niache tu mimi ninywe pombe, basi pombe ndio rafiki yangu. Yaani naona unaongea sana lakini maneno yako hata yaniingii. Yanaingilia kulia, yanatokea kushoto, mara yanajirudia tena yalikoingilia ndo anakotokea. Niache Tunu, huwezi ukamleta Fred wangu hapa, ameshanikimbia.
Fine, nimekuelewa Regina. Wewe si ndio uliniambia una mimba ya mwezi mmoja? Huoni kama matumizi yako ya pombe unaozidisha unaweza ukamwasili mtoto tumboni?
Mtoto? Mtoto yupi unayemwongelea na wewe Tunu? Mtoto yupi? Mtoto ambaye babake amemkimbia. Tena akiwa na mwezi mmoja tu tumboni ameamua kumkimbia. Ah, mi nimeshakata tamaa mwenzio. Mi nimemwachia Mungu naye alee bana. Yaani mimi akiamua mtoto atoke, akiamua asitoke basi. Mimi yani hapa hata sitamani chochote saa hizi. Yaani hapa mimi, yani mimi kiukweli rafiki yangu, nashindwa hata nifanye nini mwenzio.
Maisha sasa hivi naiona ni machungu. Yaani babaka alichonifanyia na mtoto atoke nje aje afanye nini? Ni mzee aje afanye nini kwenye huu ulimwengu wa usaliti? Lakini natamani jamani, mimi niache basi jamani, rafiki yangu. Yaani hapa nimelewa mwenzio.
Sawa rafiki yangu, ila usiseme hivyo. Tambua huyo ni malaika, anahitaji kuishi. Usimfanyie hivyo, usimkatili maisha yake. Nakuomba basi, muonee huruma huyo mtoto. Halafu, nachojiuliza mimi, unawezaje kufanya kazi ukiwa katika hali hiyo, umelewa hivyo? Unawezaje rafiki yangu? Badilika basi rafiki yangu, nakuomba.
Kazi? Kazi gani unaosema wewe? Unaona hiyo bahasha niliyotupa hapo mezani? Hiyo bahasha nimesimamishwa kazi. Muda wenyewe haujulikani nitarudi lini kazini, bila kulipwa mshahara wala marupurupu ya aina yoyote ile. Kwa hiyo mwenzi, hapa nilipo sina kazi ya aina yoyote. Kazi yangu mimi ni kunywa pombe tu.
Oh, very sorry rafiki yangu, sikulijua hilo. Ah, na vipi kuhusu ile nyumba ya kampuni?
Inatakiwa nihame, na hapa nimekuja kwako, nitakaa siku kadhaa, maana siwezi kwenda nyumbani, siwezi kwenda kwa babangu hadi nikae sawa. Rafiki yangu, nisaidie, nakuomba rafiki yangu.
Sawa Regina, karibu, tutaishi wote, tutapika na kupakua. Shida zako ni zangu pia. Usijali kabisa rafiki yangu, karibu sana.
Nafurahi kusikia hivyo rafiki yangu. Mi naomba Tunu niende chumbani nikapumzike, maana hapa akili yangu haipo sawa, kichwa kinaniuma sana.
Sawa, kapumzike rafiki yangu. You have me nice night.
The same night my dear, you have nice dream.
Regina, Regina, Regina ni rafiki yangu wa karibu sana, karibu ya nyama na mifupa. Ni rafiki yangu sana, lazima nimpambanie rafiki yangu. Yupo kwenye maumivu makali sana ya mapenzi. Jamani, wanaume hawa, ndio maana mimi siamini katika mapenzi. Hebu fikiria alivyokuwa anampenda vile, lakini ameamua kumpa maumivu ambayo Regina hawezi kuyasahau. Mi naona wanaume wote mama yao ni mmoja, yaani wamezaliwa na mama mmoja. Siamini kabisa mi katika mapenzi, lakini usijali rafiki yangu Regina, nitakupambania, utakuwa tu vizuri.
Karibu sana mwanangu Regina, sio kwa kutususa huko jamani, utafikiri haukai Dar es Salaam hii. Nashukuru sana mamangu kipenzi, hata mimi huwa nawamisi sana. Sema tu hivyo, mambo ni mengi, lakini mama, sije kuwasahau hata siku moja. Ehe, niambie binti yangu, vipi hali yako lakini? Mi sijambo mamangu, but where is dad? Nimemisi babangu mama, yuko wapi? Mwanangu, nilitambua hilo. Babako ametoka kidogo, ameenda bandarini kupokea mzigo wake aliyoagiza kutoka Dubai. Basi sawa mamu, mi naomba nikuage, nilikuwa nimepita kidogo kuwasalimia wazazi wangu. Acha mi nikuache mamangu. Nakupenda sana binti yangu. Muda wowote, saa yoyote, ukiwa una shida, we njoo tu mwanangu. Njoo hapa nyumbani. Njoo niambie shida yako yoyote ile mwanangu, nitakusaidia. Tunakupenda sana jamani hapa nyumbani. Tunakupenda. Nalijua hilo mamangu, ondoa shaka juu ya hilo. Basi sawa binti yangu, ukifika huko usisahau kufikisha salamu zangu kwa rafiki yako Tunu. Mwambie nimemisi sana, yaani usisahau kumsalimia. Okay, bye. Zitamfikia mama. Ulienda wapi Regina? Maana uliondoka ghafla tu.
Nilienda kuwaona wazazi wangu mara moja Tunu. Vipi mamangu na babangu wazima? Wote wazima. Mamangu anakusalimia sana. Anasema amekumisi hatari. Anataka aione sura yako. Nashukuru kusikia hivyo. Halafu kwa nini leo tusiende club Regina? Tukachangamsha akili kidogo au unasemaje? Yeah, not bad. It is just a good idea. Tunu, itanisaidia kurefresh mind. Ah, nimependa sana jamani.
Hivi huyu Regina una habari naye?
Ndiyo mme wangu, na juzi alikuja hapa ila hakukukuta. Ila alivyodai atakuja wiki ijayo kukusalimia babake kipenzi.
Basi sawa mama Regina, hapo hamna shida. Kama mtoto anaendelea vizuri, mi wala sina mashaka. Hofu yangu ni hali yake tu, ila kama hali yake iko safi, moyo wangu unakuwa tur.
Halo, mama, njoo huku hospitali, kuna shida mama. Mbona presha juu juu mwanangu Tunu? Kuna usalama kweli huko? Mama, ni Regina, ni Regina mama. Kwani mwanangu Regina amekuwaje tena? Mama, Regina alidondoka ghafla tu, akawa amepoteza fahamu. Ndio nikamleta hapo hospitali. What? Maskini mwanangu Regina, maskini binti yangu. Mpo hospitali gani? Niambie, niambie Tunu. Tupo hospitali binafsi hapa mjini Posta, inaitwa Johnson. Sawa, tunakuja hapo sasa hivi, mi pamoja na baba yake. Usijali mwanangu.
Nyie ndo wazazi wa Regina Zimamoto? Ndiyo dokta, sisi ndio wazazi wa Regina na mimi ndo mzee Zimamoto mwenyewe. Sijui mwanangu anaendeleaje huko. Oh, kumbe ni wewe mzee. Wewe ni mzee ambaye nilisikia sana sifa zako, ila tuachane na hayo, maana hayo sio ajenda kuu yetu. Ipo hivi, hali ya binti yako si nzuri kabisa, bado yupo kwenye chumba cha wagonjwa mahututi, yani ICU. Fanya kila uliwezalo dokta, mwanangu apone. Nipo tayari kutoa gharama yoyote ile ili kuokoa maisha ya binti yangu wa pekee. Na kuomba tafadhali dokta, please and please, nipo chini ya miguu yako, tumia ujuzi wako wote wa kitabibu kumpona binti yangu. Hilo nalitambua mzee Zimamoto. Kazi yetu tumeajiliwa ili kusudi kuokoa uhai wa wagonjwa. Cha msingi wewe zidisha tu sala kwa Maulana ili kusudi mwanao apate kupona, maana yeye ndo mwingi wa rehema. Sisi juhudi zetu za kitabibu zitakapofeli, haina budi kumwachia yeye pekee. Okay, sawa dokta, mimi nimekuelewa, ila naomba tena jitahidini tafadhali. Sawa mzee, mimi nitakutaarifu baada ya muda mfupi juu ya hali ya mgonjwa. Maskini mwanangu Regina, sijui ni mkosi gani na mwandama, nashindwa hata kuelewa.
Please, don't say bad. Dad, mi naamini rafiki yangu Regina atakuwa sawa. Usiseme sana baba, unaweza ukakufuru bure babangu. Nakuomba.
Tunu, wewe ni binti mdogo, lakini umejaliwa busara sana akilini mwako. Nakupenda sana mwanangu, najivunia sana mwanangu Regina kupata rafiki kama wewe. Ni marafiki wachache sana wa namna kama wewe. Nakupenda sana mwanangu Tunu.
Usijali dadi, huo ni wajibu wangu wa kumjali rafiki yangu Regina, na hiyo ni sehemu ya kazi. Nisipoifanya vyema, nitaulizwa siku ya Kiyama.
Wewe ndiye mzee Zimamoto babake na Regina?
Hiyo ni mimi Nesi babake na Regina.
Nenda chumba namba 161, kimeandikwa mganga mkuu. Taarifa za mgonjwa wako ziko tayari.
Sawa nesi, nashukuru.
Twende huko haraka baba Regina, tunachelewa nini hapa jamani? Tunasubiria nini? Twende basi jamani kwa mwanangu, twende jamani kwa mtoto wetu.
Sawa, tuongozane mke wangu. Karibu tena mzee Zimamoto. Kifupi hali ya mgonjwa sio mbaya sana kama mwanzo kipindi anafikishwa hospitali, ila baada ya kufanya vipimo tumegundua kuwa Regina ujauzito aliokuwa nao umepata hitilafu. Kitaalam tunaita pregnancy frustration, ambapo mtoto anatoka nje ya mfuko wa uzazi na inatakiwa afanyiwe operation ya haraka ili tuweze kuokoa maisha ya mama na kuweza kumrudisha mtoto katika via vya uzazi anapotakiwa kuwa.
What? Mwanangu Regina alikuwa ni mjamzito? Mbona mtoto ni msiri sana?
Hayo si kazi yetu, lakini baada ya kupima tumegundua alikuwa na ujauzito wa miezi 2 mpaka 3. Ni kawaida kabisa kwa watoto wa siku hizi dokta, ila mimi ninachotaka kufahamu tatizo hilo husababishwa na nini kwanza? Kiufupi tu mzee Zimamoto, tatizo hilo husababishwa na msongo wa mawazo, yani stress, lakini pia matumizi ya vileo vikali kama wine, lakini kwa nyongeza matumizi ya sigara kwa mama mjamzito, pia kushindwa kuzingatia diet wakati wa ujauzito wake, na hivyo kupelekea mtoto kukosa mahitaji muhimu awapo tumboni kwa mamaye, lakini pia huathirika na vileo vikali ambavyo mamake huvitumia katika kipindi cha ujauzito. Sawa dokta, mimi nimeelewa. Sasa basi fanya hiyo operation, cha muhimu mwanangu Regina tu apone. Usichokijua mzee Zimamoto, operation hii ni kama mchezo wa bahati nasibu, yaani kitaalam tunaita medical probability, ambapo mtoto na mama kuwasaidia ni asilimia ndogo sana, lakini kwa asilimia kubwa zaidi tunaweza kumsaidia mtoto na mama akafariki, lakini pia kwa asilimia ndogo sana tunaweza kumsaidia mama na mtoto akapoteza maisha. Hivyo basi ni muhimu kwenu ninyi wazazi kutoa ridhaa yenu, lakini pia tunamhitaji baba wa hichi kiumbe kilichopo tumboni mwa Regina na yeye kusaini hati ya kuridhia kufanyika kwa operesheni hii. Dokta, nachokiomba kutoka kwako ni kumwona mwanangu Regina akipona. Habari za mtoto anaweza hata akafariki dokta, lakini si mwanangu Regina. Mimi nadhani nipo tayari kutoa gharama yoyote ile dokta, ila tu mwanangu apate kupona. Sawa mzee Zimamoto, mimi kwa hilo nimekuelewa, lakini sisi kitabibu na kisheria hatupo hivyo, hatuongozwi na utaratibu huo. Sisi kwetu mtoto pamoja na mama wote ni wa muhimu, hatuwezi kumwacha mtu hata mmoja angamie. Wale wote tunaohesabu kwamba ni viumbe na wote wana haki ya kuishi, na sisi kama madaktari tuna wajibu wa kulinda maisha yao kwa kadri tutakavyoweza. Sawa dokta, sijui naweza nikaonana na mwanangu Regina. Kwa hilo ondoa shaka Mr. Zimamoto, ngoja nimwite nesi hapo aje wapeleke kwenye chumba ambacho amelazwa binti yenu kwa hivi sasa.
Haya yote ameyasababisha Fredi. Tazama mama alivyoniharibia maisha yangu. Nisingekuwa hapa mikitandani leo hii, mimi nisingekuwa hapa hospitali mama. Ona jamani, mnavyonionea huruma wazazi wangu. Kasababisha Fredi, kanisaliti mama, kanisaliti mimi jamani.
Tafadhali binti yangu, naomba usiseme hivyo, usiseme hivyo binti yangu, unaniumiza moyo wangu. Kumbuka ukiumia wewe na mimi pia naumia mwanangu. Naumia sana binti yangu, pole sana binti yangu. Ni jambo gani unalohitaji binti yangu? Niambie. Kama ikitokea mama, msaini hati ya operesheni wangu, naombeni mama, msikatae, msikatae wazazi wangu. Na kingine mama, kama dokta atawaambia nife mimi mwanangu abaki, naombeni mama mchague mimi ndo nife. Mimi si wa thamani tena mama, sina thamani yoyote tena mimi hapa duniani mama yangu. Naombeni mwanangu ndo aishi,
Ni bora mama mimi nipoteze maisha kuliko mwanangu. Mwanangu hana kosa lolote mama. Mwenye makosa ni babake. Mwenye makosa ni sisi wazazi wake, ila sio mwanangu mama. Napenda mwanangu aishi. Naombeni mama, ikitokea hivyo mkubaliane tu na hali. Naombeni tu mama mkubali.